Zakatul Fitri, swali na jawabu.
Mbona silazimiki kumtolea mtoto wangu aliyebalighi ama mtoto wa ndugu yangu?
Suala la mtoto alobalighi, tumesema ya kuwa mtoto alobalighi kama ni mlemavu au ni mwandazimu ni lazima umtolee, lakini kama ni mtoto ameshabalighi, si mlemavu vile vile wala si mwandazimu, huyu kisheria huwa anatakikaniwa yeye asiwe ni mzigo katika familia, awe na yeye ana add value, anasaidia familia kwenda mbele. Ndio ulama wakamtoa ya kuwa huyu yeye anatakikaniwa ajitegemee kulingana na umri wake ulivyofika. Lakini ulama wanasema wa kisasa ya kuwa hii hali ya ulimwengu ilivyokuwa ya kimasomo, ya kuwa mtoto anasoma mpaka anabalighi bado anasoma, na vile vile wasichana wanakuwa wanachelewa kuolewa. Wanasema ya kuwa huyu anaisoma na akawa ni mwerevu katika masomo yake, tunamtarajia kheri katika masomo yake, tunamtarajia atakuja kufaidisha ummati wake. Basi mtoto kama huyu pia na yeye atatolewa zakatul fitri. Na msichana ambaye kwamba hajaolewa hata kama amebalighi pia na yeye atatolewa zakatul fitri. Ama yule ambaye kwamba ni mtoto tayari hasomi na ameshabalighi na yuko ana kibarua chake au amekaa tu mitaani, huyu huwa huwajibiki kumtolea zakatul fitri. Hiyo ndiyo hali ambayo kwamba tunaozungumzia ya kuhusu mabarobaro. Ama wasokuwa hawa tuliowataja, mfano mtoto wa ndugu yako, kuna mayatima, mtu fulani katika familia amefariki na wewe ndio unawaangalia wale watoto na wao ni mayatima. Sheria hapa tunataka tutofautishe baina ya sheria kuwajibisha, kulazimisha, na baina ya sheria kukhiarisha au kukuruhusu kufanya jambo kama lile. Hawa huwajibiki, bimaana hulazimiki kuwatolea zakatul fitri, bali ukiwa unataka kuwatolea ni lazima uende ukachukue ruhusa kwao. Na kule kuwalisha kwako kwa kuwa ni mayatima au hali zao ni ngumu, ni jambo la kheri, linahitajika watu walifanye. Lakini suala la kuwajibika kuwatolea zakatul fitri kwa madhhab al-Imam Shafi'i, huwajibiki kuwatolea zakatul fitri wasokuwa wale tuliowataja katika suala lililopita.